Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza hapa kufunguka habari nzito kwelikweli kwa kutumia kodi. Na hii habari bwana inamhusu Wema Sepetu pamoja na WHOZU. Unaambiwa bwana sasa hivi Wema Sepetu pamoja na WHOZU kuna ugomvi mkubwa sana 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 unaendelea kati yao. WHOZU pamoja na Wema Sepetu. WHOZU naambiwa amemind kweli kweli baada ya mamake mzazi na Wema Sepetu kudai kwamba WHOZU analelewa pale, WHOZU hana nyuma wala mbele, WHOZU hata hajaenda kujitambulisha kwao Wema Sepetu. Kwa hiyo WHOZU kakasirika mno, na watu wanadai kwamba hiyo ndio inaweza ikawa ni sababu ya WHOZU kuachana na Wema Sepetu. Yaani anaweza akaifanya kuwa ndo sababu ya WHOZU kuachana na Wema Sepetu, lakini huenda WHOZU alikuwa amesha plani kuachana na Wema Sepetu, lakini alikuwa amekosa sababu. Kwa hiyo hiyo anaweza akaichukulia kama sababu. Sasa Juma Lokole bwana ameleta kama kodi, ambapo kwenye hii kodi bwana anaeleza vitu vingi sana, ambapo anasema kwamba Mungu wangu, kikojozi kakimbia na kopo la maji ya mchele, akaweka emoji ya kucheka. Anasema he, yule naye anachekesha, anachekesha kiberiti jamani. Anasema kwamba kiberiti kazira kabisa, hataki kusikia la muazini wala mnadi swala msikitini. Anasema wewe kiberiti jamani, bado bendera imeshika kutu. Baada kwamba dada wa watu anahangaika kwelikweli kumdondokea kiberiti ili hali ikae sawa, lakini bado mambo ni mazito. Sasa kiberiti ni WHOZU. Dada anamwangukia, anamdondokea kiberiti ili aweke mambo sawa, lakini bado kiberiti amekaza. First Lady ambaye ni Wema Sepetu hataki kabisa mazoea na mtu. No, First Lady hataki kabisa mazoea na mtu. Msimamo wake ni huo huo wa chama. Yaani manake First Lady ni mama wa Wema Sepetu. Hataki kabisa mazoea na mtu. Msimamo wake ni huo huo kwamba anataka WHOZU kwanza kabisa akue, manake asilelewa na Wema Sepetu, lakini pia aende kujitambulisha nyumbani. Anasema First Lady hataki kabisa mazoea na mtu. Msimamo wake ni huo huo wa chama. Kama hawezi ang'oke. Yaani manake kama WHOZU hawezi ang'oke. Jamani, hii ni kodi. Anasema dada kamnunia First Lady, manake Wema Sepetu kamnunia mama yake. Kiberiti kinatikisa umma ili kumfanya dada azidi kuwa mwehu juu yake. Unaona bwana kwamba kiberiti anamtekenya, ni kama vile anamtisha Wema Sepetu ili Wema azidi kuwa mwehu juu yake. Anasema kiberiti kimegoma kuwaka. Anasema kwamba binti kakumbuka marehemu wote, kila siku vilio. Kiberiti anapata kiberiti anatapa ajue thamani yake, lakini akaonyesha kwamba kiberiti anataka ajue thamani yake. Anasema vita ni kubwa mno, First Lady na kiberiti ni hatari. Anasema sasa kiberiti anatwanga telefoni sana kwa andazi lake la zamani. Maanake kiberiti ambaye ni WHOZU anatwanga sana telefoni, anatwanga sana simu kwa andazi lake la zamani ambaye ni Tunda. WHOZU anataka kurudi kwa Tunda. WHOZU anataka kurudi kwa Tunda. Kiukweli baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba simu niambie tu jamani, hii kodi inamaanisha nini? Huyu akaja akasema kwamba wewe naye siku hizi kama hutaki kutupa huo umbea wako, si bora tu ukae nao. Mimi sijaelewa kabisa. Kwa sababu kwamba sijawahi kufungua kodi, lakini leo nimefungua ise. Unaona bwana. Lakini nataka niwapitishe huku kwa watu ambao tayari wamefanikisha kuifungua hiyo kodi. Kwa watu ambao tayari wamefanikisha kuifungua hiyo kodi. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa anachokasirika WHOZU ni nini? Anasema kama kweli anampenda Wema Sepetu, si akajitambulishe tu kwa mama Wema Sepetu. Mama Wema yupo sahihi bwana. Huyu akaja akasema kwamba tena sana tu jamaa alikuwa anataka umaarufu tu, hana upendo wa dhati. Bidada kakolea, anajifanya haoni, shenzi kabisa. Kwa sababu kwamba nyie mnachukulia jambo rahisi, aibu aliyoipata, je, unafikiri atakuwa na amani tena?
Yakaja akasema aibu ipi sasa? Kuambiwa ukweli ndo aibu. Alikuwa anatafuta sababu ya kumwacha tu, sasa kaipata. Kwa sababu kwamba ndio kama anampenda kweli angesikiliza vile mama anavyosema, akaongee naye private na mama Wema Sepetu kama anajipanga, hata kama sio sasa hivi. Kujitambulisha pia niize tu. Kama kweli mtu anania na wewe. Mzazi anakuwa anajua kabisa mwanae yupo na nani. Wema Sepetu amsikilize mama yake, aache kuwa na sikio la kufa. Hamna mtu anayempenda Wema Sepetu kuzidi mama yake. Mwangalie Hamisa Mobetto, Lulu. Wanawake wanawaweka wazazi wao mbele kwa kila kitu. Anasema huyo Kevin katoka masafa ya mbali na Hamisa Mobetto kumpeleka kwa mama yake. Yakaja akasema sio aibu hata. Aibu gani sasa aliopata? Kila mtu alikuwa anajua kabisa Wema Sepetu anaishi naye. Ingelikuwa amemtukana au kumdharau hapo sawa. Lakini mama Wema Sepetu hajamtukana wala kumdharau wala kumshusha hadhi, ila kataka tu akajitambulishe. Kwa sababu kwamba hivi WHOZU mnaona kabisa na mapenzi na Wema Sepetu. Anasema kwamba mimi naona kabisa Wema Sepetu ni kama anachezewa tu. Yaani yule Andunje yule dada alikuwa anampenda, lakini yeye Andunje alikuwa ampendi. Kwa sababu kwamba akina mama Kimbo walichamba kina Barnaba mpaka Barnaba akaoa. Nandy alisema hamjui Billnass, ila leo hao ndo wameoana. Anasema kwamba wamefuata taratibu zote kiujumla WHOZU hakuwa na anampenda Wema Sepetu. Anatafuta tu sababu ili aweze kupita hivi. Akasema tena Nandy wa watu alikuwa kabisa anamsema Billnass vibaya mno, ila hao asivyo analea mtoto wao kwa raha zao. Kwa sababu kwamba Kazira au ndo alikuwa anamtafutia sababu kwamba bwana WHOZU ni kwamba Kazira au alikuwa tu anamtafutia sababu na sasa hivi ndo sababu kaipata, anataka achomoke. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.